So hii ni kutokea kwa msanii Davido. By the way, sijajua ni kupunguza machungu ya kukosa Grammy ama inakuwa vipi, lakini by the way tunafahamu mmoja kati ya wasanii ambao wanapenda kudrip, kushine ni Davido kutokea Nigeria. Ni mmoja kati ya wasanii kutokea Afrika ambao wanavaa vitu vya thamani. Sijajua kwa sababu pia ni madoni ama inakuwa vipi, lakini Davido mmoja kati ya wasanii ambao unaweka kwenye list ya wanaovaaga vitu vya thamani, original jewelries na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya maduka ambao wanahusika kuuza hivi vitu vya thamani, by the way, wameposti video hii hapa kwenye Instagram na wamemtagi Davido. Wamesema kwamba amenunua hereni ambazo zimetajwa kuwa na thamani ya pesa ya Kimarekani dola 100,000, ambazo ukiconvert sasa kwa pesa ya Kitanzania inakuja milioni 254. Hii ni kwa ajili ya hereni peke yake. Imagine. Tunajua wasanii wa Nigeria wamekuwa kitrend sana sasa hivi kwa kununua vitu vya thamani. By the way, Davido, Burna Boy, Wizkid wamekuwa wakinunua magari. Kama Burna Boy ametoka kununua Ferrari pale, ameongeza magari kadhaa katika collection yake ya magari. Sasa kwa Davido yeye ameamua kuongeza hereni ambazo amezinunua kwa bei ya juu kinoma noma. Ukiweka kwenye pesa za Kitanzania ni bei ndefu sana. Hata pia kwa pesa ya Kimarekani by the way bado ni still ni hela nyingi, lakini kwa Davido hatuwezi kushangaa kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanaingiza pesa nyingi kupitia muziki wake, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye familia ya kitajiri. Kwa hiyo inaweza kaa sio issue kinoma kutoka upande wake. Sasa niambie pia kwenye comment section, unadhani msanii gani kutokea Tanzania ama East Africa anajitahidi at least kununua naye kidogo vyeni ambavyo vinakuwa vinamuonyesha, vinampa hadhi fulani kama msanii. Unajua kuvaa vitu kama jewelry hizi zinakuonyesha kwamba at least umefika level fulani hivi ya kuweza kuflex na wenzio. Ukikutana na Burna Boy, ukikutana na Davido, ukikutana na labda Diamond kutokea Tanzania wakiwa wameweka zao vieni pale katika shingo, unaona yo hawa ni kama wapo kwenye level moja, haijalishi wamenunua kwa bei tofauti ama ni vipi. Niambie kwa upande wako pia, lakini sio wote ambao wanavaa vieni ama wanapenda kuvaa vieni. Niambie msanii gani kutokea Tanzania ama East Africa ambaye anavaa kawaida, havai mavieni lakini still anaonekana vizuri na wewe binafsi yako unamkubali. Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Peace.